السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، معشر المسلمين، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, walillahi alhamd, tupo katika siku adhim, yaumu Eid al-Fitr, na hii ni siku ya Eid ya Fitri, tarehe mosi leo katika mwaka 1447 Hijiria, siku ya Ijumaa. Allah ametukusanya sisi pamoja nanyi katika uwanja huu kwa ajili ya kumwabudu Allah, kwa ajili ya kumuadhimisha Allah, kwa ajili ya kumdhukuru Allah. Na hii ni kwa neema aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ya kukamilisha kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa siku zake 30. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na muikamilishe hesabu kamili ya Ramadhani kwa kufunga ima siku 29 au siku 30, na mumkabbir Allah, mumtaje Allah na kumtukuza kwa sababu ya yale ambayo amekuongozeni min faridhati siyam, kwa kuwaletea faradhi ya funga, wal qiyam, na kuwaletea ibada ya qiyam tarawih, wa lailatul qadr, na kuwaletea usiku wenye cheo, pamoja na khairati na makarama mbalimbali yaliyojazwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye Qur'an, ayyaman ma'dudat, kwa hakika tumekupeni masiku machache ya Ramadhani. Baadhi ya mufasiri wanasema tumeyafaradhisha kwenu nyinyi masiku machache ya Ramadhani. Faman kana minkum maridan au ala safar, basi yule ambaye amekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au amekuwa safarini, faiddatun min ayamin ukhar, basi kutimiza hesabu za funga zake ni katika masiku mengine yasiyokuwa ya Ramadhani. Wa ala alladhina yutiquna, na ni juu ya wale ambao wanaiweza funga lakini wanataabika, fidyatun ta'amu miskin, watoe fidia ya chakula cha maskini. Kisha Allah akasema faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, na yule ambaye atafanya kokotezo la kheri basi hiyo ni kheri kwake. Wa an tasumu khairun lakum, lakini nyinyi kufunga Ramadhani ndiyo bora kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnafahamu. Ndugu zangu Waislamu, raha Ramadhan tayari imeondoka. Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwenda zake. Sasa hivi tuko ndani ya Shawwal. Na kujiuliza hapa, fama hiya halatu lkhasirin bidukhulihi wa khurujihi. Raha Ramadhanu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeondoka, ikoje hali ya wale waliokula khasara kwa sababu ya kuingia mwezi wa Ramadhani na kwa sababu ya kuondoka mwezi wa Ramadhani? Ibadallah, kwa kuondoka Ramadhani, hunaka taifatun minan nas khabu wa khasiru. Kwa kuondoka Ramadhani kuna watu, kikundi cha watu kimekula khasara, kimeruka patupu. Wanasema ulama, wako ambao walipata khasara toka inapoingia Ramadhani, na kuna wengine wanakula khasara hivi sasa baada ya kuondoka Ramadhani, kuanzia leo na kuendelea. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu ahlul ilm shahru ramadhana min a'zami shuhuri sana, mwezi wa Ramadhan ni miongoni mwa iliyo mikubwa zaidi katika miezi ya mwaka, na nafasi yake ni nyeti kwa Waislamu. Haithu yuaddi almuslimuna fihi faridata as-sawm, kwa kiasi ambacho wanatekeleza Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani faradhi ya funga. Wa huwa ruknun min arkani alislam, na hiyo funga ya Ramadhani ni nguzo hiyo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa huwa shahrun karimun, ulama wanatuambia Ramadhan ni mwezi mtukufu, shahrul fadail, ni mwezi wa fadhila chungu nzima, shahrul fadail wal khairat wal barakat, ni mwezi wa fadhila, mwezi wa kheri na ni mwezi wa baraka. Shahrul ibadati wat taati wal qurbat, Ramadhan ni mwezi wa taa, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa qurba, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada mbalimbali. Lakini ayuha nnasu ibadallah, pamoja na hayo, enyi ndugu zangu Waislamu, wa fi dukhuli Ramadhani wa khurujihi, wanatuambia ulama, katika kuingia Ramadhani mwanzo unapoandama na katika kutoka Ramadhani, tujadu tawaifu minan nas lam yanfa'uhum shahru ramadhana bal khabu wa khasiru. Kuna makundi ya watu katika Waislamu hakuja wanufaisha wao, hauja wanufaisha wao mwezi wa Ramadhani, si kwa kuingia kwake wala kwa kutoka kwake. Na hawa ndio nataka niwazungumzie kwa ufupi, ikiwa ni nasaha kwetu tuliohudhuria katika uwanja huu wa Eid, katika siku hii ya Eid. Hii ni nasaha maalum, haya ninayazungumza. Yako makundi katika watu yamekula hasara kwa kule kuingia Ramadhani toka ilipoandama, na hivi sasa baada ya kuondoka Ramadhani pia watakula hasara. Wanasema ulama, amma alkhasirun fi dukhuli Ramadhan, ama wale waliokula hasara kwa kule kuingia Ramadhani ikawa wamepata hasara, faman jaa dhikruhum fi alhadithi sharif, ni wale ambao umekuja utajo wao Katika hadithi tukufu wametajwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama akhraja al-Imam al-Bazzar rahimahullahu ta'ala kama fi Kashf al-Astar min hadithi Jabir ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika akhraja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi jami'ihi min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Walilhadithi alfadhun mutanawwi'ah, hadithi hii ina matamko mbalimbali, imesimuliwa na Jabir ibn Samura na kwa upande mwingine kaisimulia sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, wa huwa hadithun hasanun sahih, haina shaka. Hadithi hii wanaeleza masahaba hawa anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam su'ida al-minbara faqala amin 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 thalatha marrat. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipanda juu ya membari yake akaitikia dua kwa kusema amin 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 mara tatu. Falamma nazala suila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam an dhalik, aliposhuka mimbar akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana na lile alilolifanya na kuitikia dua. Faqal, Mtume akatoa siri hapa akasema, atani Jibrilu alayhi salam faqal, amenijilia mimi Jibril wakati niko juu ya mimbar, na akasema raghima anfu mri'in adraka ramadana thumma insalakh wa lam yughfar lah qul amin faqultu amin. Wa qal wa raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alayka qul amin faqultu amin. Wa raghima anfu mri'in adraka walidayhi au ahadahuma falam yadkhul bihima aljanna qul amin faqultu amin. Jibril alayhi salam alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, raghima anfu mri'in, imegusa mchanga pua ya mtu ambaye wanasema ulama ay lasiqa anfuhu biturab, bimaana khaba wa khasira. Maneno haya maana yake pua yake imegusa mchanga. Huu ni msamiati wa Waarabu, wanakusudia amekula khasara, ameruka patupu. Mtu ambaye adraka Ramadhan, ameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma nsalakha, kisha mwezi ukaondoka, ameupata toka umeingia mpaka ukaaga, walam yughfar lah, na ikawa hajasamehewa yeye. Hadithi ikamtaja mtu huyu, na hapa ndipo ambapo ninapataka. Thumma dhakara alhadith, kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataja sehemu iliyobakia katika hadithi kwenye wale watu wengine wawili waliokula khasara, lakini wa mwanzo aliyotajwa ni huyu ambaye Ramadhani imeingia kadiriki masha Allah mpaka Ramadhani inaondoka bado hajasamehewa madhambi yake. Bimaana hakuwa na viwango vya funga wala hakuwa na viwango vya ibada wala hakuitilia umuhimu Ramadhani kwa kiasi ambacho atasamehewa madhambi yake. Wa Ramadhanu shahru lmaghfira, na ajabu ni kwamba Ramadhani ni mwezi wa msamaha. Allah anawasamehe waja wake madhambi yao, anawaacha huru na moto. Lakini huyu alkhasir, Ramadhani inaondoka hajasamehewa. Miongoni mwa waliokula hasara kwa kuingia mwezi wa Ramadhani ni wale makobe. Waswahili wanawaita wasiofunga makobe. Ni watu Waislamu wamefikia umri wa baligh, wako katika miji yao, wala sio wasafiri, ni wazima wa afya, hawaumwi, lakini hawafungi. Ni mijitu inakula mchana wa Ramadhani kwa dhahiri, na wengine wakijificha kwenye vibanda, wakawekewa mapazia, wakajishindilia vyakula ndani ya vibanda hivyo. Makobe wamekula hasara, kwa sababu utaupata wapi msamaha wa Allah? Utaipata wapi rahma ya Allah? Utawezaje kuwachwa huru na moto wa Jahannam? Wa anta taakulu fi nahar Ramadhan la takhjal min rabbik, na hali ya kuwa wewe unakula na unakunywa katika mchana wa Ramadhani, humuogopi Allah aliyefaradhisha Ramadhani. Wamekula hasara hawa, na wengi katika hawa ni watu wajinga ambao hawafuatilii mambo ya dini.
Wanaona kufunga na kutofunga ni sawa tu, na wengine wanajua, lakini ni watu wa roho, watu wenye kupenda kula, hayuko tayari kupitisha upepo hata kwa ajili ya ibada, saa zote ajaze. Madude haya yamekula hasara. Maalasaf, kundi la wasiofunga katika jamii za Waislamu linaendelea kuongezeka, hasa kwenye huu wakati uliokuwa nao, wakati wa balaa, zama za shari, dini hakuna katika jamii za watu wengi. Watu wasiofunga wameendelea kuongezeka, na nyinyi ni mashahidi. Maelfu kama sio mamilioni ya Waislamu hawafungi. Maalasaf, kwa masikitiko mengine, wengi wao unakuta ni vijana na ni watu wa makamu wenye nguvu zao. Wallahi wanashindwa na watoto, wanashindwa na wazee, watu wazima. Wako watu ni wazee wana miaka 70, 80, lakini nakwambia siachi kufunga, wanafunga na uzee wao. Watoto wadogo wa miaka 7, 8, 10 hawajabaligh wanafunga watoto. Wengine wanafunga mpaka mchana, wanakunywa maji kidogo, wanaendelea, lakini hakubali kuacha kufunga. Pembeni yake pana jitu zima barobaro bwana, lina misuli bwana, linakula tu. Wamekula hasara watu hawa. Lakini miongoni mwa waliokula hasara kwa kuingia mwezi wa Ramadhani ni wale waliozembea katika ibadat fi shahr Ramadhan. Ramadhani imesheheni ibadat kemkem, ikiwemo saumu yenyewe, qiyamul layl, kisimamo cha usiku, tarawih. Wako watu wamesimama wakiswali mwanzo wa usiku, katikati ya usiku, wengine mwisho wa usiku kwenye Ramadhani yote, na wengine wakajipinda zaidi kwenye kumi la mwisho. Kuna waliokuwa wanalala baada ya kupiga futari, porojo, wanakwenda kulala, hakuna qiyamul layl. Wa hakadha, katika waliokhasirika ni wale walioacha Qur'an, hawakuisoma Qur'ani katika Ramadhani, wakakipuuza kitabu cha Allah. Katika waliokhasirika ni wale walioacha dua wal adhkar, hawakuomba dua, hawakufanya dhikri. Bali katika waliokhasirika ni wale ambao waliacha kutoa sadaqat, ikiwemo kumfuturisha mfungaji na kuwasaidia maskini. Wengine hata zakatul fitri hawajatoa na uwezo wako nao. Hawa ni katika wale ambao wamekula khasara kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Ibadallah, kwa ufupi niishie hapo. Amma alkhasiruna fi khuruji Ramadhan, ama wale waliokula khasara kwa kuondoka Ramadhani, pana watu kutokea leo wataanza kuandika khasara kwa sababu ya kuondoka Ramadhani. Wanasema ulama, ama wale waliokula khasara kwa kuondoka Ramadhani, humu alladhina tatawaqafu ibadatuhum inda intihai Ramadhan, ni wale ambao zinasimama ibada zao, wanakata ibada baada tu ya kumalizika Ramadhan. Wayauduna ila tamarrudihim wa isyanihim birtikabi almunkarat walmuharramat wa tarkihim alibadat wattaat, na wanarudi tena kule kule katika hali mbaya waliokuwa nayo ya utovu wa adabu kwa Allah, hali ya uasi. Wanarudia maasia yao kwa kufanya maovu mbalimbali na kuyafanya mambo ya haramu, wanaacha ibada na wanaacha taa. Wallahi tunasikitika, pana Waislamu wengi tulikuwa nao misikitini wakiswali swala za jamaa, wakiongeza na swala za sunna kablia baadia. Tumesimama nao usiku kwenye tarawih, ulikuwa ukiwaona wakisoma Qur'ani, wakishinda misikitini kufanya adhkar, wakinyanyua mikono yao kuomba dua. Kuna watu kuanzia leo utawasikitikia, yote haya yatakufa, wataiacha misikiti, wataziacha ibada zote. Wengine waliyadhu billah, leo leo Idi mosi au Idi pili watakwenda kwenye maasia, watarudi kule walikokuwa. Kuna watu watarudia ulevi, pana watu watarudi klabu kwenye miziki na fuska, pana watu watawarudia vimada wao waliowafukuza katika Ramadhani, mahawara. Pana watu watawarudia bila ya haya, mwezi mzima alimfukuza. Pana watu watafanya fujur, wako watu watakesha katika maskani za gomba leo, waveveke kwelikweli, wanase na Ramadhani waliacha gomba. Wako hao, hawa ni katika waliokula khasara, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga mfano mkubwa kwenye Qur'an katika suratu Nahli aya 92 anasema, wala takunu Kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah anasema wala msiwe kama yule mwanamke ambaye alifumua msuko wake baada ya kuwa ameufuma kwa nguvu, akaufumua ukawa vipande vipande. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe kama yule mwanamke mpumbavu, imraatun hamqa, ambaye anasuka sufi zake vizuri mpaka zinanyooka, kisha anazifumua kwa mara nyingine zinakuwa vipande vipande. Yaqulu ahlu tafsir, wanasema watu wa tafsir, wa huwa mathalun darabahu Allahu ta'ala liman yanqudu ahdahu au yubtilu amalahu salih. Huu ni mfano mbaya Allah anaupiga kwa wale wenye kuvunja ahadi zao, wanavunja viaga, au kwa wale ambao wanazibatilisha amali zao njema ambazo wamezifanya. Mushabbihan halahu, hali ya kuwa Allah anafananisha hali ya watu hawa bihali imraatin hamqa, kwa hali ya mwanamke mpumbavu. Taghzilu as-sufa wa tuhakimuhu, huyu mwanamke anafuma sufi kama wale wanawake wenye kusuka ukindu, kisha anaufanya vizuri, anaukaza ukindu wake, lakini baada ya muda thumma tanqudhuhu wa tufakkikuhu, kisha anaufumua na anaufungua. Yani zile nguvu alizozitumia kusuka anakuja kuzipoteza kwa kufumua ule msuko wake, anajalia msuko ule ni vipande vipande. Ulama wanasema huu ni mfano wa watu ambao wanafanya amal kisha wanaacha. Sasa pana watu wamefanana mwanamke huyu mpumbavu, walikuwa na bidii katika Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani, siku ya Idi peke yake na kabla ya kumalizika sita ya Shawwal, wamekwenda kuporomosha matendo yote waliyofanya katika mwezi wa Ramadhani. Man khasir akthar min hadha? Niambie billahi alaik, nani mwenye khasara kuliko huyu? Wako watu hawa. Sisi Waislamu tunabakia katika mafundisho ya Allah kwenye mambo ya ibada. Ukisoma Suratul Hijri, Allah anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, naendelea kumwabudu Mola wako mlezi mpaka yakujie mauti. Kitenganishi baina ya Muislamu na ibada ni kifo. Utaacha ibada, utaacha taa mara tu baada ya kufariki. Wa illa, ikiwa nafsi yako iko hai na una akili timamu, unawajibika kuendeleza ibada. Bali hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha ni vizuri niitaje hapa, fi sahihain, hadithi hii imetajwa katika sahihi mbili. Aisha anasimulia anasema, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam dakhala alaiha, siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliingia nyumbani kwa Aisha, wa indaha imra'atun, na Aisha alikuwa yuko kwake mwanamke mmoja. Mtume akaulizia, faqala man hadhihi, Mtume akasema nani huyu mwanamke? Qalat hiya fulanatu, huyu mwanamke ni binti fulana bwana. Aisha akamtaja kwa jina lake, kisha akaanza kumsifia. Tadhkuru min salatiha, akawa anataja katika ibada zake mwanamke huyu, ai tahmaduha bikathrati salatiha wa annaha la tanamu. Shurah anasema Aisha akawa anamsifia yule mwanamke mbele ya Mtume alayhi salam kwa wingi wa ibada zake, na kwamba mwanamke yule halali kwa kuswali. Wa atlabat fi madhiha, Aisha akarefusha kumsifia mwanamke huyu kwamba halali huyu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Aisha, ma aikufi an madhiha, wacha, acha kumsifia mtu ambaye anavuka mipaka kwenye ibada, anafanya ibada halali, usimsifie mtu huyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoa mafundisho makubwa akisema, fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu, na hapa kwa Allah haachi Allah kutoa thawabu mpaka nyinyi muache kufanya ibada. Allah haachi kutoa thawabu mpaka nyinyi muache kufanya amali. Hii ni moja ya tafsiri za ulama ambao wamekwepa kumthibitishia Allah sifat almalal. Wao wakasema kwamba Allah haachi kutoa thawabu mpaka waja waache kufanya amali. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alaikum bima tutiqun, lazimianeni na zile ibada mnazoziweza. Kisha Mtume akasema, na hapa ninapataka mahalu shahid, fa wallahi, Aisha anasema wa kana ahabbu dini ilayhi ma dawama sahibuhu alayhi, na ninaapa kwa Allah, ilikuwa dini inayopendeza kwa Mtume alayhi salatu wassalam ni ile ambayo anadumu juu yake mfanyaji wa dini hiyo. Hiyo ndiyo dini bora, ibadallah. Sasa pana watu wamekula hasara. Kundi la pili ni wale ambao ibada zinakoma, hakuna dini tena baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa wale wazee wa ibada za msimu, mimi ninawaita matunda staili, si ndio? Kama vile matikiti na mananasi, mara umeyaona mara yamepotea, kama maembe. Wazee wa matunda staili utaanza kuwaona wanaikimbia misikiti, wanaacha kutoa sadaka, wanaacha kufanya kheri kwa kuwa Ramadhani imeondoka. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kushindwa kubakia katika ibada baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, hiyo ni alama tosha kwamba funga yako uliyofunga haijakunufaisha. Hiyo ni alama tosha kwamba saumu uliyofunga ilikuwa ina walakini, ulikuwa ni mtu unashindana njaa. Wa ila kama umefunga kweli, vipi ukaziacha ibada baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na ndugu zangu, na kwa namna hali ya jamii ilivyo, jamii yetu ya Kiislamu yaonyesha wazi sisi Waislamu ni vinara wakubwa sana katika maasi kwenye jamii. Ilipoingia Ramadhani, kuna makundi mengi sana hayajaonekana kwenye makundi mengi ya maasi. Katika magrupu ya uovu, watu wamekimbia vilabu vya pombe, watu wamekimbia klabu, watu wamekimbia maeneo mbalimbali ya shari, miji ikatulia sana. Sasa baada ya Idi, baada ya leo na baada ya kesho, utayaona maajabu katika miji, utasikia midundo, utaziona pombe, utaona kutembea uchi, utaona kila balaa. Maana yake nini? Tafsiri yake nini mambo haya? Tafsiri ni kwamba sisi Waislamu ni vinara katika maovu mengi, tunaongoza. Na hii si sifa nzuri. Hili ni jambo la kuumiza kwamba sisi wenye dini ya haki tunakuwaje ni vinara kwenye shari na tuna muongozo kamili. Leo kuna baadhi ya makafiri wafanyabiashara utaona wanafuatilia kweli Ramadhani, si kwamba wanaipenda. Wengine wanauliza, wazee, chungu cha ngapi leo? Si kwamba atakujua Ramadhani inakwendaje, atakujua inaisha lini, kwa sababu wanajua kuna wazee watarudi kundini, maana pombe haziendi, klabu hazina watu, mirungi imekwama, bangi wavutaji wamepungua, chungu cha ngapi wazee, mbona mzigo hauishi huu? Kwa sababu anajua ikiisha atawapata abiria wake, wako wengi watarudi huko. Hii ni katika hasara kubwa ambayo wanaipata wale watu ambao Ramadhani ikiondoka na wao wanaondoka. Ibadallah, nimalizie khutba hii kwa kuelekeza nasaha maalum kwa wanawake wa Kiislamu. Ayatuha nisa hafidhakunna Allah, enyi wanawake wa Kiislamu, kina mama na walezi wa familia, ni kundi ambalo lina mchango mkubwa katika jamii, na Allah amejalia wanawake wameswali katika uwanja huu, wamejazana kule nyuma. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akihutubu khutba ya Eid, anaelekeza ujumbe maalum kwa wanawake wa Kiislamu. Na mimi nichukue nafasi hii kwa mujibu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwaambia wanawake wa Kiislamu, usikunna biwasiyati llahi ta'ala wa biwasiyati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wahusia dada zangu katika imani, enyi wanawake wa Kiislamu, wasia wa Allah na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wasiyatullahi, ama wasia wa Allah, qala Allah ta'ala, Allah anasema akiwazungumzisha wanawake katika suratul Ahzab aya 32, fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzisha wake za Mtume hapa, lakini maneno haya yanawaenea wanawake wote wa Kiislamu, wote wanaingia hapa. Allah anasema fala takhda'na bilqawl, wanawake mnapozungumza na watu wa kando, wanaume wa mbali wasiokuwa ndugu zenu, wasioweza kuwaoa, msilegeze sauti zenu, msizungumze na wanaume wa kando kwa sauti za mahaba, kwa Sauti za fitna. Wanawake wanajua wana sauti zao za kumtoa nyoka pangoni. Hapana, msitumie sauti hiyo mnapozungumza na wanaume wa mbali. Fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, akaja akatamani yule mwanaume ambaye katika moyo wake pana maradhi, maradhi ya wanawake. Wako wanaume ni wagonjwa wa shahawati, hawezi kuvumilia. Muwasaidie hawa. Wa qulna qawlan ma'rufa, Allah anasema namzungumze wanawake wa Kiislamu maneno mazuri, zungumzeni kwa lugha ya kawaida bila kupamba au kulegeza sauti. Bali Allah anawaambia akiendelea kwenye aya hizi, waqarna fi buyutikun, wanawake tulizaneni katika majumba yenu, msizurure, usitoke nyumbani kwako ila kwa haja au kwa dharura, wa ila mwanamke makazi yake ni nyumbani kwake. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, Allah anasema na wala wanawake wa Kiislamu msidhihirishe mapambo yenu, udhihirishaji wa mapambo wa wale wanawake wa mwanzo, mkatembea mmejipodoa, mmejijaza rangi za midomo katika macho yenu, nyuso zikiwa wazi, mmevaa nguo za kumweka, nguo zingine zimebana zinaonyesha maungo yenu ya nyuma, vifua, nguo zina mipasuo. Msidhihirishe mapambo yenu na uzuri wenu kama walivyokuwa wanawake wa kijahilia. Jidhihirishe uzuri wako mbele ya mume wako na si kwa watu wengine, kwa maana mjisitiri wanawake. Kisha Allah anawaambia waaqimna salata, nasimamisheni swala wanawake, muswali swala tano, wa atina zakata, na mtoe zaka wanawake. Wako wanawake wana mali, ni watafutaji, wafanya biashara, wengine wamerithi kwa wazee wao, toeni zaka. Wa atina Allah wa rasula, na mtiini Allah na mtume wake. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira, kwa hakika anataka Allah awaondolee uchafu enyi watu wa nyumba ya mtume na awataharisheni kuwataharisha. Bali niwahusie wasia wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama rawahu Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala fi musnadihi min hadithi Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhu. Mtume aliwaambia wanawake, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi akiswali mwanamke swala zake tano. Swala imetajwa tena hapa. Wanawake wengi ni tarikatu sala, wanawake wengi hawaswali, wengi. Balaa kubwa tunalo hili, msiba mzito huu. Wanawake katika majumba yetu wengi hawaswali, na kama kuna wenye kuswali wengi wao hawadumishi swala tano, wanaswali kwa kuotea otea. Akijaliwa baada ya kumaliza kazi zake, hiyo swala ambayo atakutana nayo ndio hiyo hiyo, kama ni isha ndio hiyo hiyo. Fuatilia hili jambo nyumbani, angalia banati zako, mkague mke wako, wakague ndugu zako wa kike, utaniambia wengi hawaswali. Kule kubakia nyumbani wametumia ndio fursa, ndio kichaka cha kutokuswali. Sasa Mtume anasema akiswali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake wa Ramadhani kama huu tuliokuwa nao, wahafidhat farjaha, akauhifadhi utupu wake. Mwanamke akatulia, akawa si mwanamke muasherati wa kuonjwaonjwa, akawa si mwanamke mzinifu, kahifadhi tupu yake. Tupu yake ni kwa mtu halali tu. Wa ataat zaujaha, na mwanamke akamtii mume wake, akawa ni mwanamke mtiifu, msikivu, mwenye adabu, mwenye kumpa nafasi mume, anakuwa chini ya mume ndani ya nyumba, na katu hatakuwa juu, hata kama huyo mume ni lofa na kwamba yeye ndio mwenye kipato, lakini atampa nafasi yake kama mume. Wa ataat zaujaha, na akamtii mumewe. Qila laha, ataambiwa mwanamke huyo, udkhuli aljanna min ayi abwabi aljannati shi'ti, ingia peponi, ingia kupitia mlango wowote wa pepo unaotaka. Swala tano kwa mwanamke, kufunga Ramadhani, kuhifadhi mwili wake, kumtii mume wake, ni njia rahisi ya mwanamke kuingia janna. Na haya ndiyo mambo ambayo wanawake wengi wanakengeuka. Mambo haya ya kuwapa pepo, wanawake wengi wanakengeuka. Dada zangu katika imani, sikilizeni wasia huu, uchukueni wasia huu wa Allah na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, una kheri kubwa ndani yake. Wa akhiran, tukimalizia hotuba hii, sisi Waislamu Tumefundishwa kufurahi katika masiku ya Eid kwa kula, kunywa vya halali, kumdhukuru Allah kwa wingi, kupendeza kwa kuvaa nguo nzuri, kuyapamba majumba yetu, kwa sababu hii ni siku ya furaha. Lakini tuchunge tusije tukainajisi furaha hii kwa kuingiza mambo ya ukafiri na umagharibi. Tusilete maasiya katika furaha hii kubwa ya Uislamu. Kwa hivyo watu wamchunge Allah kwenye furaha zao, ni furaha ambazo hazina maasi ndani yake. Kadhalika kwa sisi wazazi na walezi, sikukuu ni fursa kwa watoto wetu kutembeleana, kwenda maeneo mbalimbali. Kuna kutembea kwa ajili ya sikukuu. Hivi leo, kesho itakuwa ni misafara ya watoto wetu kwenda kutembea na kufurahi. Mzazi, chukua jukumu lako la kumchunga mtoto wako, kujua kwamba anatoka anakwenda wapi, anakwenda na nani, kwa muda gani, wakati gani atarudi. Je, huko wanakoenda kuna halali? Hakuna miziki huko? Hakuna michanganyiko mibaya huko ya watoto wahuni? Hakuna pombe? Hakuna kamari huko? Hakuna mabalaa? Lazima uchunge. Pana watu wanawaachia watoto siku kama mbuzi. Watoto wadogo wanakwenda maklabu, katika maeneo yenye maasi. Wengine ni mabinti, watoto wa kike, mtu hajali, anamwachia tu. Pana watoto wengi wanafanyiwa ubaya katika siku za Eid. Wako mabinti wengi wanapatikana na wanaziniwa, wengine wakachezewa katika masiku ya Eid kwa kigezo kwamba amekwenda kutembea. Wako vijana wa kiume wanafanyiwa unyama, wakanajisiwa, wakalawitiwa na watu waovu washenzi, kwa sababu ya fursa hii watoto wameachiwa mabichi huko kwenye mapikniki mbalimbali. La, mchunge mtoto wako, toka naye, tafuta mtu wa kwenda naye, awachunge, awaangalie wanafanya nini, wanacheza wapi, wanakula nini, wa hakadha. Pana watoto wamepatikana katika baadhi ya maeneo wakiwa wamelewa siku za Eid, wamepewa pombe, wengine wamevutishwa bangi, wengine wamepewa sigara. Ni kwa sababu mzazi hajielewi yeye. Akishakula mabiriani yake, katembeeni huko, atatoa hela ya sikukuu, nendeni mtajua wenyewe, mmekwenda disco, mmekwenda wapi, shauri yenu. La, sisi tuna masuhulia makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lakini pia Allah amejalia siku ya leo, isisahau kulisema hili, ijtamaa al-eidan, zimekutana idi mbili, Eidul Fitr, idi hii ya fitri, idi ya mwaka, lakini kuna Eidul Jumua, idi ya Ijumaa, wiki mpaka wiki. Leo ni siku ya Ijumaa, na sisi tuna mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira inda al-Imam Abi Daud wa inda al-Imam Ibn Majah na wengineo. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qad ijtama'a fi yawmikum hadha eidan faman sha'a ajza'ahu min al-jum'ah wa inna mujammi'un. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikutwa na hali kama hii, Idi ikaingia siku ya Ijumaa, akawaambia qad ijtamaa fi yawmikum hadha eidan, kwa hakika zimekutana katika siku yenu hii idi mbili, kwa maana Ijumaa na Idi. Faman shaa ajzaahu min aljumua, anayetaka itamtosha hiyo idi na kuswali Ijumaa. Halazimiki kuswali swala ya Ijumaa, lakini lazima aswali ya dhuhuri. Si kwamba na dhuhuri inaanguka, kuhudhuria Ijumaa au ukafika pale kusikiza khutba na nini, sio lazima. Unaweza ukaswali ya dhuhuri tu nyumbani kwako, ukaswali katika mazraa yako, shambani kwako, katika musalla wako. Almuhimu usiswali, usiache kuswali dhuhur, lakini Ijumaa imeanguka kwake. Kwa hivyo anayetaka itamtosha hiyo swala ya Idi na uwajibu wa Ijumaa. Lakini Mtume akasema wa inna mujammi'un, na sisi tutakusanya Ijumaa, tutaiswali Ijumaa. Ay liyashhadaha man lam yusalli al-Eid, wanasema ulama ni kwa ajili aje kuhudhuria Ijumaa yule ambaye hajaswali Idi. Ndio maana maimamu wanaweza wakawepo msikitini na wakawaswalisha Ijumaa wale ambao hawakupata fursa ya kuja katika swala ya Idi. Ama aliyeswali swala ya Idi anaruhusa akaenda kuswali Ijumaa, anaruhusa ya kuacha na kuswali zake ya dhuhuri, kwa kuwa ni kheri mbili zimekutana. Ama maimamu Lau wakipatikana watu ambao hawajaswali Idi, basi lazima awaswalishe Ijumaa. Au kama katika mji wao watu wenyewe wanapenda kheri, hawakubali ila waswali Ijumaa, wakaminyana, hakuna ubaya katika baadhi ya misikiti wakaswalisha Ijumaa, lakini hakuna ulazima wa kuswali Ijumaa kwa wale ambao walioswali swala ya Eid. Na sisi walillahi alhamdu tunaitabikisha sunna hii katika mji wetu. Mara nyingi Jumaa inakuwa inaanguka kwa sababu wenye kuhudhuria Jumaa ghaliban kwa research na uzoefu ndio wale wale ambao wanahudhuria swala hii ya Eid. Kwa hivyo misikiti yetu huwa ina swali ya dhuhuri katika siku ambazo Eid imekutana na Ijumaa, na hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa eidukum mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum, kulla amin wa antum bikhair.